Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Chama cha Wananchi CUF kimeiomba mahakama kutoa hukumu ya shauri lao namba 23 la mwaka 2016 linalohusu uhalali wa uenyekiti wa Profesa Ibrahim Lipumba kwa chama hicho. Chama hicho upande wa Katibu Mkuu Maalim Seif Sharif Hamad kimesema ucheleweshwaji wa hukumu ya shauri hilo unawasababishia madhara ikiwemo kuibiwa fedha za ruzuku zaidi ya shilingi bilioni 1.5, kuondolewa kwenye nafasi za uongozi na kuwepo kwa mashauri mengi mahakamani yanayogharimu fedha za muda. Hayo yamesemwa Februari 26 mwaka 2019 na wabunge wake Ali Salehe wa jimbo la Malindi na Hamidu Bobali wa jimbo la Mchinga wakati wakizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za wabunge wa chama hicho Magomeni jijini Dar es Salaam.
Peter Malebo na wenzake wote ambao wametajwa kwa katika hiyo bodi nyingine ndio bodi halali ya chama cha CUF. Na tatu, nikataka zuio la kudumu kuwazuia wadaiwa namba 2, namba 3 mpaka 12 wasifanye chochote kile kwa ajili ya chama. Na mwisho nikataka nipate fidia ya gharama na uamuzi wote ambao mahakama ingeona unafaa kunipa mimi kama mdai. Sasa mtaona katika kesi ile nilimuhusisha pia Rita, nilihusisha bodi yenyewe ya CUF, nilihusisha bodi yenyewe ya CUF kwa sababu ili mahakama iweze kuzungumzia jambo lile lazima ilikuwa bodi ile iletwe mahakamani.
Hoja mbili. Hii press inakusudia kuonyesha namna gani wabunge tunavyoathiriwa na ucheleweshwaji wa usomaji wa hukumu. Tunaathirika sana sisi kama wabunge, na kwenye majimbo yetu hatuperform vizuri. Huo ndio uhalisia, hatufanyi vizuri kwa sababu ya huu mgogoro. Nitawapeni mfano mmoja tu. Mimi mbunge wa jimbo, nina upande ni mwakilishi wa wananchi, lakini pia kwenye jimbo langu mimi ni kiongozi wa chama na wakati mwingine ni mwakilishi kwenye chama changu. Sasa kwa wananchi sina kikwazo kikubwa, lakini tangia huu mgogoro umeanza, mwenyekiti wangu wa wilaya na katibu wangu wa wilaya wananizuia nisifanye kikao chochote na wanachama wa CUF, kwa sababu wao na mimi tunaamini kwenye upande mbili tofauti. Kwa hiyo tangia 2016 sijafanya kikao chochote na wanachama wangu, wanachama wenzangu wa CUF. Nikijaribu kutaka kwenda, wanakwenda polisi, wananiwekea vizuizi. Na kwa bahati mbaya sana polisi wamekuwa wakiniwekea vizuizi kwamba nisifanye vikao na wanachama. Kwa hiyo muone kwamba mimi kama sikutani na wanachama, na leo ni 2019, 2020, bezi yangu iko wapi? Kwa hiyo alichokisema Mnazimu kwamba hii hukumu ilivyoahirishwa mara nne kusoma inatuathiri sana sisi kama wawakilishi wananchi, kwa sababu tunashindwa kutekeleza wajibu wetu vizuri kwenye maeneo yetu tuliochaguliwa. Kwa hiyo lile ombi alilotoa Mnazimu kwa jaji mkuu na jaji kiongozi kuona hali hii namna gani inaweza ikafika mwisho, kwa sababu hukumu ingesomwa ikajulikana upande ulioshinda, basi wabunge na madiwani na wenyeviti wataamua nini cha kufanya. Lakini tukibaki katika hali hii, tunazuia tusifanye shughuli zetu za uwakilishi, tunazuia tusikutane na viongozi wetu wa chama, maana yake ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nikazie hapo kidogo. Jambo la pili na la mwisho alilolisema kuhusu kesi na hukumu. Bahati mimi ni mjumbe wa baraza kuu la uongozi la chama na nilichaguliwa mwaka 2014 kupitia mkutano mkuu wa vijana wa CUF. Mimi ndo mwenyekiti wa vijana wa CUF, na ukisoma katiba yetu ya CUF, mwenyekiti wa vijana wa CUF anakuwa mjumbe wa baraza kuu la uongozi la chama. Inasikitisha sana Kuona msajili wa vyama vya siasa, niliona juzi walivyofanya, walimwalika naibu msajili wa vyama vya siasa, alikwenda amekubali kushiriki kwenye kikao ambacho wajumbe waliochaguliwa 2014 hawafiki 10. Hawafiki 10. Wengine wote the rest walioingia sio wajumbe. Katibu wangu mimi wilaya ya Lindi vijijini ameingia kwenye kile kikao. Yeye sio mjumbe, hakuomba kabisa kuchaguliwa baraza kuu. Na wapo wengine wengi tumeona sio wajumbe kabisa wa baraza kuu. Kwa bahati mbaya, naibu msajili wa vyama vya siasa ameshiriki kwenye kile kikao. Wanaokotwa tu. Kuna mtu anashiriki kwenye kile kikao akiitisha, anaitwa mwenyekiti wa vijana. Anashiriki, anasema yeye anashiriki kwa niaba ya wawakilishi wa vijana. Katiba yetu iko very clear. Na sijawahi kusikia Lipumba wala katibu mkuu anasema mwenyekiti wa vijana wa CUF amefukuzwa. Mimi siku zote nimeendelea kuwa mwenyekiti wa vijana wa CUF, lakini kuna vijana wawili wanaingia kwenye baraza la Lipumba kwamba wao ni wenyeviti wa vijana.
Februari 22 mwaka 2019, Mahakama Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam ilisogeza mbele utoaji wa hukumu ya mgogoro wa uongozi ndani ya CUF na sasa hukumu hiyo itatolewa Machi 17 mwaka 2019.
Mimi nimeongea na wewe, nimeongea na wewe.